Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia ziada ya rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka tuzungumzie ndoto zinazohusu mtu kurejea kijijini. Ndoto unapokuwa unaota ndoto kuhusu kijijini, mara kadhaa hii imekuwa ni ishara mbaya. Japokuwa kuna msemo wa Waswahili kwamba kurudisha mpira kwa kipa sio kuzidiwa kwa mechi ama sio kuzidiwa kwa mchezo, ila ni kujipanga kwa mashambulizi. Lakini unapokuwa unaota ndoto zikiwa zinahusiana na kijijini, hizi ndoto huwa na ishara mbaya kwa muotaji. Na ndoto hizi zipo zaidi ya 20 ambazo unaweza ukaota mojawapo, sio lazima uziote zote. Kwanza, kuota unarudi kijijini ama umerudi kijijini ukiwa unashangaa mji, hiyo ni ishara kwamba mambo yako yataharibika. Umerudi kijijini kisha kijiji unakuta kimechangamka, basi hiyo ni ishara kwamba utaharibikiwa maisha, lakini wenzako ambao ulikuwa nao pamoja watafanikiwa. Umerudi kijijini, kijiji umekikuta kimezorota, manake utaharibikiwa na utashikwa na maradhi. Kurudi kijijini ukakuta kijijini kuna sherehe, utaharibikiwa maisha na utaambatana ama utaambatanwa na misiba. Umeota upo kijijini lakini watu hawana furaha na wewe, manake utaingia kwenye nuksi iliyopitiliza, mambo yataharibika. Upo kijijini watu wanafurahi sana kukuona, utaharibikiwa na watu watakucheka sana, utakuwa unachekwa, unapuuzwa. Upo kijijini lakini kijijini kuna msiba, manake utaharibikiwa na unaweza ukalazimika kujikuta unarejea kijijini na kijijini ukaenda kulima bila mafanikio yoyote, ama ukawa umeanza na sifuri. Upo kijijini lakini watu wanazuru makaburi, kwamba umeharibikiwa maisha ama utaharibikiwa maisha, lakini miongoni mwa vitu vinavyokudhuru ni vifungo vya mambo ya ndani ya familia au mambo ya jadi na mila. Upo kijijini lakini upo shuleni, maisha yako yatakuwa ni magumu sana, riziki yako itayumba vibaya mno. Upo kijijini watu wanakushangaa. Watu wanakushangaa, sio wewe unashangaa, watu ndio wanakushangaa. Basi hiyo ni ishara ya kwamba utafirisika na watu waliokuwa ulikuwa unawafanya marafiki watakutenga. Upo kijijini, nyumba zimebomoka, manake hii ni ishara kwamba utapatwa na misiba na mambo yako yataharibika, ima utaugua ama kuuguza watu kwa maradhi ya kufuatana. Upo kijijini, maisha ya furaha. Upo kijijini unaishi maisha ya furaha, kwamba utaharibikiwa maisha, lakini utakuja kuinuka tena kwa mara nyingine iwapo utapata mtu wa kuweza kukusaidia. Ndoto ya 13 kwamba upo kijijini lakini una shida nyingi, kwamba mambo yako yatakuwa yanabananga siku baada ya siku mpaka utakuwa huelewi. Upo kijijini unajiandaa safari ya kurudi mjini, utafanikiwa na kurudi katika enzi yako, lakini kwa sharti uhame katika huo mji. Upo kijijini ila ni mlevi sana, yani umekuwa mlevi wa kijiji. Mlevi wa kijiji. Hii ni ishara mambo yako yataharibika na uchumi wako utayumba, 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 utayumba. Upo kijijini unachimba au unafanya kazi za mashamba ama unalima, yani upo kijijini unajishughulisha na shughuli za kijiji, kwamba hii ni ishara kwamba riziki yako ama nyota yako imezikwa.
Upo kijijini unavua samaki, kwa maana utapata riziki iwapo utafanikisha mambo yako ya mila ama mambo ya jadi. Kuna vifungo vya riziki katika mambo ya kifamilia. Na upo kijijini unaongea na wazee au na wazazi kwamba wewe unahitaji kufanyiwa zinguo, kwamba kuna mambo ya kifamili ama kuna mikoba katika famili imekukamata. Hiyo ni mikoba ya kichawi, hiyo ni mikoba ya uganga, mahmakana ni mikoba ya ndani ya familia yenu. Upo kijijini katika mambo ya mila au tiba, kwamba upo kijijini kama vile mtu ambaye umekwenda kutambikiwa. Hiyo ni ishara kwamba wewe unahitaji kupokea mikoba ya kimila ama ya kifamilia. Upo kijijini katika mambo ya pamoja na watu wasiojulikana. Ni unaota upo kijijini pamoja na watu wasiojulikana, kwamba wewe umefungwa, lakini kilichokufunga ni mikoba ya kichawi inayopatikana ndani ya familia yenu. Upo kijijini unapingana au kuamulia ugomvi, unapingana na watu au unaamulia ugomvi baina ya mtu na mtu ukiwa kijijini, kwa maana kuna utawala unatakiwa kuupata kama msimamizi na kiongozi wa familia, lakini kuna mambo yanatakiwa kurekebishwa na ndio mambo hayo yanakufunga riziki yako. Kwa maana ndoto ya kijijini ni ishara ya vifungo vya riziki, lakini vifungo hivi vinakuhitaji upate watu wenye taaluma za hali ya juu. Tabu kwamba watu wengi wana tabia kusema tunarudisha nyota, tunasafisha nyota, lakini hawakumbuki kwamba kuna nyota inayotakiwa kurudishwa na sio kusafishwa. Sasa huwezi kusafisha kitu kisichokuwepo, yaani huwezi kupiga deki katika ardhi ambayo bado haijapigwa floor. Taban, ardhi ina vumbi, unataka kupiga deki, huwezi kusafisha katika mfumo wa namna hiyo. Muhimu ni kupata watu wenye ujuzi katika taaluma ya tiba, utatibika na utapona. Fika ofisini, achana na zile simu za unanisaidiaje. Wabillahi tawfik. Chief Nusura El Majid, Hakimul Jinni.